Kaunti ya Nakuru, polisi katika eneo la Salgaa, eneo bunge la Rongai, kaunti ya Nakuru, wanawasaka wahalifu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa eneo hilo kwa kuvunja vyumba vya biashara zao na kuiba bidhaa za thamani. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Rongai, Wilberforce Sicharani, wezi hao walikuwa wanasafiri kwa gari aina ya Toyota Wish, walitoroka baada ya kukabiliwa na polisi walipoarifiwa kuhusu tukio hilo la wizi. Baadhi ya bidhaa zilizopatikana ni pamoja na televisheni, silinda za gesi, pombe na bidhaa nyingine zinazokadiriwa kuwa za thamani ya shilingi 400,000. Aidha, maafisa hao pia walinasa gari lingine lililokuwa linasafirisha pombe haramu eneo hilo lililoko kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Pombe hiyo iliyonaswa inakadiriwa kuwa thamani ya shilingi 300,000. Polisi wametoa onyo kwa vikundi vya uhalifu ambavyo vimekuwa vikihangaisha wakazi wa eneo hilo.
Mwenye hili gari tumemjua, tunamtafuta na huyo ndio tunashuku, that is our prime suspect. Tukimpata tutampeleka mahakamani, na hata zile kesi zingine ambazo zimefanyika, kwa sababu kila mara wanaiba na gari na pikipiki. So this is a breakthrough. Pombe hii inakaa inatengenezwa upande ya Nakuru, so huku ni kutafuta soko, wanakuja pande hii kutafuta soko. So tunataka tuhadharishe wananchi hasa ambao wana basi kwamba waangalie zile pombe genuine, zile ambazo zinatakikana.